Umeme katika kijiji cha Kiyongwe ikiwa ni mpango wa kutimiza ahadi ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi aliyoitoa katika ziara yake Bumbwini Kiyongwe. Mwandishi wetu na taarifa zaidi.
Akizungumza katika skuli ya msingi na sekondari Kiyongwe na kituo cha afya Kiyongwe, meneja mkuu wa shirika hilo Mshenga Haidar Mshenga amesema wametenga bajeti ya kusaidia huduma za jamii, hivyo ameahidi ZECO itapeleka huduma ya umeme katika skuli ya Kiyongwe pamoja na kituo cha afya bila malipo.
Mradi huu wa umeme wa kuweza kuweka katika kijiji hiki umegharamiwa kwa 100% na shirika la umeme Zanzibar ZECO. Umeanza na kujenga laini ya umeme mkubwa kutokea Bumbwini Makoba mpaka kufikia hapa kilomita karibu 4 na kidogo, na mbele zaidi umekwenda kwa ajili ya kuweka umeme mdogo kwa ajili ya kuingizia watu katika majumba yao, tunaita umeme mdogo, ni kwa ajili ya wananchi sasa kuweza kuunga katika nyumba zao kwa ajili ya matumizi ya kawaida.
Nao walimu na wahudumu wa kituo cha afya wa Kiyongwe wamesema wanashukuru kwa kupatiwa huduma hiyo, kwani itarahisisha katika kuongeza kasi ya ufaulu pamoja na kusaidia kutumika kwa vifaa ambavyo awali vilishindwa kutumika kutokana na kukosekana kwa umeme.
Niwashukuru kwa dhati kabisa shirika la umeme kwa kuamua na sisi kutufikiria katika lile fungu la bajeti ambalo mnatoa katika kusaidia huduma za jamii. Binafsi katika kituo changu tulikuwa tuna changamoto kubwa ya umeme, na endapo tutapoletewa umeme utaturahisishia sana katika utoaji wa huduma zetu.
Natoa shukrani kwa shirika la umeme kutusaidia kutupa msaada huu wa kutuunganishia huduma zote za fitting mpaka kufikia hatua ya kuwaka umeme shuleni.
Awali kijiji hicho kilikosa umeme, ambapo baadhi ya huduma za kijamii ikiwemo skuli ilikuwa inatumia umeme wa jua ili kupata huduma, ikiwemo upandishaji wa maji. Baada ya kuharibika kwa kipindi kirefu wamekosa huduma hiyo. Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.
ZECO ipo kung'arisha maisha yako.